Yesu asifiwe. Basi tunaenda kumshukuru Mungu. Ombi la kwanza linatoka katika ile waraka wa kwanza wa Tesalonike 3:9. Neno la Mungu linasema, kwa maana ni shukrani gani tuwezayo kumlipa Mungu kwa jinsi yenu na kwa furaha iliyo ile yote tuliyoifurahia na kwa sababu yenu mbele za Mungu wetu. Tunaenda kuomba na kusema, Baba, hakuna shukrani yoyote tuwezayo kumlipa Mungu kwa matendo yake aliyoyatenda juu yetu mwaka 2022. Tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu na udhihirisho wako kwa kipindi hiki cha maombi mwaka 2022, na kwa kuzidi kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Baba, tunakuja mbele zako saa na wakati Jehova mfalme amani. Baba, tunazidi kukurudishia shukrani mbele zako Jehova mfalme amani. Baba, tunasema asante Jehova, asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa matendo yako makuu ambayo tuliyofanya ndani ya mwaka huu 2022. Baba, tunazidi kukushukuru, tunazidi kukuinua, tunazidi kukurudishia shukrani mbele zako Jehova. Ni wewe peke yako uliyetenda Bwana, ni wewe peke yako unayetenda toka tulivyoanza maombi haya hadi siku ya 9 Bunu. Baba, tunazidi kukushukuru, tunazidi kukuinua, tunazidi kukutukuza. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa neema na neema, wewe ni Mungu tunayekuita, wewe ni Mungu tunayekutafakari. Matendo yako ni ya ajabu Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa neema na neema, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayejidhihirisha. Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua, tunakuinua Mfalme, tunakuinua Bwana mabwana, tunakuinua Mungu wa miungu, tunakuinua Jehova Mungu mwenye nguvu, tunakuinua Mungu usiyeshindwa, tunakuinua Mungu mwenye uweza, tunakuinua ndani ya kipindi hichi Jehova mfalme amani, mwaka 2022. Baba, tunazidi kukuinua, tunazidi kukutukuza, tunazidi kulibariki jina lako. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa neema na neema, wewe ni Mungu unayetenda. Matendo yako ni ya ajabu, matendo yako yanatisha kama nini. Baba, tunazidi kukushukuru, tunazidi kukuinua. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na shukrani, ni katika jina la Yesu Kristo.
Asifiwe. Tunaenda kuomba mbele yetu namba mbili inatoka katika Yohana wa kwanza 5:14, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, na ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Yohana wa kwanza mstari wa 5:15 inasema, na kama tukijua kwamba atatusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako wote, sikia sauti ya maombi ya kila mmoja mwaka 2022 na kumtimizia kila mmoja haja ya moyo wake mwaka huu 2022, au kumtendea na kuachilia matokeo kila hitaji lake lote mwaka 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, tunakusihi Mungu wetu kwa wingi wa uweza wako, sikia sauti ya maombi yetu mahali hapa ndani ya kipindi chote cha siku 40. Baba, sikia sasa Bwana majeshi, sikia maombi yetu mahali hapa, kwa kila tutakachokuomba, kwa kila tutakachokupazia sauti. Baba, usikie sasa Bwana, usikie na kututimilizia Bwana, usikie na kututendea Bwana majeshi. Sikia sasa sauti ya kila mmoja anayesali mahali hapa, aliyejiambatanisha na kanisa lako Bwana. Sikia sasa Mungu wetu, sikia na ututendee Bwana, sikia na utujibu Jehova, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Sikia maombi yetu Bwana majeshi, ukasikie maombi ya kila mmoja mahali hapa Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa nguvu ya damu ya Yesu, achilia mahitaji ya kila mmoja, achilia haja ndani ya moyo wa kila mmoja Baba, kwa uweza wako.
Baba, kwa nguvu zako katika jina la Yesu, achilia udhihirisho wako, achilia sasa Bwana majeshi. Baba, timiliza haja ndani ya moyo wa kila mmoja Baba, katika jina la Yesu, achilia udhihirisho wako Bwana kwa kila utakachokuomba ndani ya siku zote 40 ndani ya kanisa lako katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu Baba, katika jina la Yesu Baba, achilia wingi wa nguvu ya maachilio ya kiungu Baba, tunakushukuru Mungu wetu, ni katika jina la Yesu, amen. Tunaenda kuomba ombi letu namba 3, inatoka katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 14:15. Kisha itakuwa atakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya maforsadi, ndipo atakapokwenda nje vitani, kwa maana ndipo Mungu ametoka mbele yake awapige jeshi la Wafilisti. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakusihi na kukuomba kwa wingi wa uwezo wako wote, toka mbele ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na pia wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Kwa kufanya hivyo, piga na kuangamiza kila adui, vizuizi, vipingamizi na nguvu zote zilizokuwa zimejipanga kinyume nasi mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa wenye wingi wa nguvu ya miachilio ya kiungu mwaka huu 2022 na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Tusimame tena kwa miguu yetu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu tunakuomba Baba, toka mbele ya kila mmoja Bwana. Baba, toka sasa Bwana majeshi. Baba, toka na upige maadui zetu Baba wanaojiinua Bwana kinyume na maisha yetu ndani ya mwaka 2022. Baba, katika jina la Yesu, toka sasa Bwana majeshi, toka ndani ya maisha ya kila, pigane na maadui zetu, toka na upigane na kila nguvu za wachawi, za waganga Baba, kila nguvu zozote za yule ibilisi Baba uziangamize katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, ndani ya kipindi chote cha mwaka 2022, ndani ya hizi siku 40, toka mbele Bwana. Baba, upigane na maadui zetu, pigana nao Bwana Baba, kwa uweza wako Baba, kwa nguvu zako, toka mbele ya maisha yetu Bwana, na upigane nao maadui wanaojiinua kwa siri katika jina la Yesu. Nguvu zote uziangamize Baba, katika jina la Yesu. Kila vizuizi vya adui, kila vipingamizi Bwana uviangamize kwa damu ya Yesu, uviteketeze kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kila anayejiinua kinyume na maisha kila mmoja ndani ya mwaka huu Bwana 2022, Baba, pigana nao maadui, waangamize kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Baba, na kumsababishia kila mmoja mwenye wingi wa nguvu ya miachilio katika jina la Yesu. Achilia sasa na ulinzi wako ndani ya mwaka mzima 2022 katika jina la Yesu, amen.
Tunaenda kuomba ombi la nne kutoka 32 mstari wa pili inasema, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu mkaniletee. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, vunja kila aina yote ya pete za kimaagano zilizoshikilia baraka, kazi, mafanikio, uzao, mali, utajiri, kuoa au kuolewa, kusonga mbele katika masomo. Vunja kabisa, na kwa kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na pia wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo haribu kila nguvu yoyote ya kimaagano iliyosalia ndani ya damu ya Yesu mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu na ulinzi wa kiungu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, mwambie Baba, vunja kila aina ya pete zote za miaka ya maagano. Mwambie Bwana, vunja, vunja kila pete zote, vunja kwa mamlaka, vunja kwa jina la Yesu pete zote za kimaagano. Mwambie Baba, hiyo pete iliyovalishwa kwa siri ndani ya maisha yangu, mwambie Bwana, vunja, vunja kwa mamlaka, vunja pete zote, vunja kwa mamlaka pete za kimaagano. Mwambie Baba jioni ya leo ndani ya maombi ya siku 40, mwambie Bwana, vunja, vunja pete zote, vunja kwa mamlaka, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako pete za kimaagano. Mwambie Baba, vunja pete za kuzimu, pete za wachawi, pete za waganga.
Inua nafsi yangu e Bwana kutoka kuzimu, umeniuisha na kunitoa miongoni mwa washukao shimoni. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, inua nafsi, maisha, kazi, biashara, mafanikio, elimu, baraka, utajiri na kila kilichokuwa kimekufa au kushuka, inua kabisa mwaka 2022 kwenye maisha ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako ile, pia na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana majeshi ainue nafsi ya kila mmoja. Mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, inua nafsi ya kila mmoja, inua Bwana majeshi, inua nafsi yetu, nafsi ya kanisa, nafsi ya kila mmoja waliojiambatanisha, watakao kanyaga mwaka 2022, Baba ukainue, inua nafsi zao Bwana. Mwambie Bwana, inua nafsi yangu, inua kwa mamlaka, inua kwa uwezo wako, inua kwa nguvu, inua kwa mamlaka, nafsi ya kila mmoja, maisha ya kila mmoja, kazi ya kila mmoja, hatima ya kila mmoja, biashara ya kila mmoja, ndoa ya kila mmoja, kazi ya kila mmoja. Mwambie Bwana inua, inua Bwana majeshi, inua Mungu mwenye uweza, inua kwa udhihirisho, inua kwa matokeo, inua Mungu wetu, inua kwa mamlaka, inua nafsi ya kila mmoja, elimu ya kila mmoja, baraka za kila mmoja, maisha ya kila mmoja. Baba ukainue, inua Jehova, inua Mungu wetu, inua mwaka huu, mwaka 2022. Mwambie Baba, inua nafsi yangu, ukainue Jehova, ukainue kwa viwango vya juu, ukainue Bwana majeshi, inua kila mmoja, inua kanisa lako, inua kwa matokeo, inua kwa udhihirisho, inua kwa mamlaka, maisha ya kila mmoja, baraka za kila mmoja, familia ya kila mmoja, kazi ya kila mmoja, ndoa ya kila mmoja, inua kwa mamlaka, utajiri wa kila mmoja, inua Jehova. Mwambie Baba inue kilichokuwa kimekufa, mwambie Baba inua baraka zangu zilizokuwa zimekufa, maisha yangu, hatima yangu, elimu yangu. Mwambie Baba inue jioni leo, inua Jehova mwaka 2022, ukamwinua kila mmoja, chochote kilichokufa mwambie Baba kiinuliwe, kazi inuliwe, ndoa inuliwe, baraka ziinuliwe, mafanikio inuliwe. Inua kwa mamlaka, inua kwa uwezo wako, inua ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako. Mwambie Baba sababisha wingi wa miachilia nguvu za kiungu, achilia kwa mamlaka ya jina Yesu na ulinzi wa kiungu Jehova, ukaachilia ndani ya kanisa, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tunaenda maana hawakuzifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake, atawavunja wala hatawajenga. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, vunja wote waliokuwa wanageuza baraka zangu, mafanikio na kila kitu Mungu ulichokuwa umekusudia katika maisha yangu, katika maisha ya kila aliyejiambatanisha na kanisa lako ile, pia na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka 2022, vunja kabisa, na kwa kufanya hivyo sababisha kila mafanikio, kazi, biashara, mali zilizokuwa zinamjilia kila mmoja zimwasilie na kuzidi kumwonyesha udhihirisho wako mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana vunje vunje wote waliokuwa wanageuza baraka za kila mmoja. Mwambie Baba kwa wingi wa uwezo wako Jehova, vunja vunja Bwana, vunja kwa uweza wote wanaogeuza baraka za kanisa, baraka za kila mmoja. Mwambie Baba wote wanaogeuza baraka zangu, wanaogeuza mafanikio, wanaogeuza utajiri, wanaogeuza kuinuliwa ndani ya mwaka huu Jehova, vunja kwa mamlaka, vunja kwa uweza, vunja wote Bwana, vunja kwa mamlaka, vunja maadui wote, wote wanaogeuza baraka za maisha yetu, baraka za kanisa, baraka za kila mmoja. Mwambie Baba wavunjike wote wanaogeuza, wanaenda kinyume Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi la saba linatoka katika Isaya sura ya 60 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako, kausha kila jeuri ya ibilisi yoyote na kila aina ya uharibifu katika maisha ya kila yeyote aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Kausha kabisa jeuri yake yote na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu. Paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako, kausha kila jeuri ya ibilisi. Mwambie Mungu akaushe jeuri ya namna yote. Baba, kausha kwa uweza wako jeuri ya namna yote ibilisi. Baba, kausha ndani ya maisha ya kila mmoja, kausha kwa uweza wako, kausha kwa nguvu zako Baba, kausha kwa jina la Yesu. Kausha jeuri ya namna yote, jeuri ya ibilisi ndani ya kanisa Mungu. Baba, kausha kwa jina la Yesu, kausha kwa uweza wako, kausha jeuri ya magonjwa. Mwambie Baba, kwa nguvu na uweza wako Baba, geuza, geuza kwa mamlaka, kausha jeuri, geuza kwa mamlaka, kausha kwa nguvu, kausha kwa uweza wako, kausha kwa nguvu Baba, kausha kila jeuri, jeuri ya magonjwa. Mwambie Baba, kaushe kwa mamlaka jina la Yesu. Jeuri ya umaskini ndani ya familia zetu Baba, kausha kwa jina la Yesu. Baba, kausha hiyo jeuri kwa mamlaka jina la Yesu. Jeuri ya umaskini, jeuri ya magonjwa ndani ya familia zetu, ndani ya kila mmoja, mwambie Baba, kausha kwa mamlaka jina la Yesu. Kausha hiyo jeuri kwa nguvu na uweza wako Baba, kausha kwa mamlaka jina la Yesu. Kausha kila uharibifu ndani ya maisha yetu, ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja Mungu, na kila aliyejiambatanisha na kanisa, mwambie Baba, kausha kwa uweza wako, kausha kwa mamlaka uharibifu wa kila namna ndani ya maisha ya kila mmoja, kwenye kazi zetu, kwenye biashara kila mmoja Baba, kausha uharibifu wa namna yote ndani ya familia zetu, ndani ya maisha ya kila mmoja Baba, kausha ndani ya kanisa Baba, kila uharibifu wa ibilisi Baba, kausha kwa uweza wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Mungu akaushe jeuri ya kila namna, jeuri ya magonjwa, jeuri ya umaskini Baba, kausha ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, ndani ya familia zetu, kwenye ndoa zetu Mungu, kila jeuri ya ibilisi Baba ikaushe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kausha hiyo jeuri ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya familia zetu Mungu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, hizo jeuri za ibilisi Baba zikakaushwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Mungu achilie wingi, achilie kiungo ndani ya kila mmoja Mungu, ndani ya kanisa lako. Mwambie Mungu achilie nguvu za achilie kiungo ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja Baba, achilie ulinzi wa kiungo kwa kila mmoja Jehova, ndani ya kanisa lako, ndani ya familia zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, ulinzi wa kiungo ukatawale Mungu kila mmoja Jehova. Baba, ninakutukuza ni katika jina la Yesu, amen. Samueli wa pili sura ya 15 na mstari wa 34, neno la Mungu linasema, lakini ukirudi mjini na kumwambia Absalomu, nitakuwa mtumishi wako, e mfalme, kama vile nilivyokuwa mtumishi wa baba yako tokea zamani, ndivyo nitakavyokuwa mtumishi wako sasa. Ndipo utavunja mashauri ya Absalomu na kwa ajili yangu. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uwezo wako wote, vunja na kuharibu kila aina ya mashauri ya ibilisi yaliyo kinyume na yeyote aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022. Vunja kabisa, vunja kabisa yanayozuia kuoa au kuolewa, kufanikiwa, kusaidiwa, kupewa kazi au kila unachokitaka mwaka huu 2022. Vunja kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako, vunja kila aina ya uharibifu. Mwambie Baba, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka jina la Yesu, vunja, vunja uharibifu wa kila namna, vunja mashauri ya ibilisi. Mwambie Baba, vunja na kuharibu kwa mamlaka jina la Yesu, vunja na kuharibu mashauri ya ibilisi kinyume na kanisa, kinyume na kila mmoja. Mwambie Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu kila mashauri ya ibilisi ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu Mungu, ndani ya ndoa ya kila mmoja. Mwambie Baba, vunja kwa mamlaka jina la Yesu. Mwaka wa 2022 mashauri ya ibilisi Baba yavunjike kwa Mungu, ndani ya familia zetu, ndani ya kazi zetu, kwenye biashara kila mmoja. Baba, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako mashauri ya kila namna, mashauri ya ibilisi, mashauri ya waganga, mwambie Baba yavunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, vunja ndani ya kila mmoja mashauri ya kila namna ndani ya familia zetu, Baba yavunjike kwa jina kila mmoja, ndani ya familia kila mmoja, kwenye kazi ya kila mmoja, mwambie Baba vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu kila shauri la ibilisi linazuia kupewa kazi, mwambie Baba livunje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, vunja hilo shauri kwa uwezo wako Mungu, kwa nguvu zako Jehova, kila shauri ambalo linazuia kila nachokitaka mwaka 2022 Baba kivunjike kwa nguvu na uwezo wako. Vunja ya mashauri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba, msababishie kila mmoja ndani ya kanisa lako hili kwa mwenye nguvu za uachilia kiungo Baba, kwa jina la Yesu, achilia wingi wa nguvu za miachilia kiungo ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja Mungu, ita ulinzi wa kiungo mwaka 2022. Mwambie Mungu achilie ulinzi wake ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja Mungu, mwaka 2022. Mwambie Mungu achilie ulinzi juu yako, juu ya kanisa, juu ya familia yako. Baba, achilie ulinzi ni katika jina la Yesu. Tena mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanuu moja, nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa mizani, nanyi mtakula lakini hamtashiba. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako, vunja kila aina yote ya tegemeo la ibilisi, adui wa aina yoyote aliyejiinua kinyume na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia wote watakaokanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, vunja kabisa kila aina ya tegemeo lake, na kwa kufanya hivyo yeyusha adui zetu wote na kuwafutilia mbali kabisa mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako, vunja kila tegemeo la ibilisi. Mwambie Mungu avunje tegemeo la ibilisi ndani ya maisha ya kila mmoja, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa lako Mungu. Tegemeo la ibilisi mwambie Baba livunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila anachotegemea ibilisi ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, mwambie Baba vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote adui anachotegemea ili atese maisha yako, mwambie Baba vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tegemeo la namna yote Baba vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa uwezo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba vunja hilo tegemeo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba livunjike ndani ya familia zetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya kazi zetu Mungu. Baba hilo tegemeo livunjike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila tegemeo la aina yote anayetegemea ibilisi, anayetegemea adui yoyote, Baba vunja kwa uwezo wako, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila adui aliyejiinua kinyume na kanisa, kinyume na familia zetu, kinyume na kila mmoja, Baba vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, vunja tegemeo lake la adui yoyote aliyejiinua kinyume na kanisa, kinyume na familia, kinyume na watoto wetu. Baba vunja hilo tegemeo, vunja kwa uwezo wako, mwambie Mungu vunja hilo tegemeo la ibilisi. Baba vunja kwa jina la Yesu kila tegemeo la mtegemea ndani ya maisha yetu kwa kila mmoja Mungu, Baba livunjike kwa uwezo wako Baba, kwa jina la Yesu. Baba achilia miachilia ya kiungu ndani ya kanisa na ulinzi wa kiungu ni katika jina la Yesu, amen.
10 Wafalme wa Kwanza 15:19 asema, tumepatana mimi nawe na baba yangu na baba yako. Angalia, nimekuletea zawadi, fedha na dhahabu. Basi nenda uyavunje mapatano yako na Baasha mfalme wa Israeli, ili aniondokee mimi. Tena kuomba Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, vunja na kuyaharibu kila aina ya mapatano ya kuzimu, ibilisi, wachawi, miungu, majini, nguvu za aina yoyote, vunja kabisa juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na wote watakao kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, vunja kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili Kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu na ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba vunja, mwambie Baba vunja kila aina mapatano, vunja kila aina mapatano ya kuzimu, mapatano ya ukoo, mapatano ya kimila, mapatano ya waganga, mapatano ya wachawi, mapatano yanayotesa maisha yako. Mwambie Baba vunja, ita damu ya Yesu, mwambie Jehova Baba, kupitia damu ya Yesu ndani ya kipindi cha funga na kuomba, mwambie Baba vunja mapatano na majini, maroka bazaga dabalema shaga dabalema. Ambie Baba vunja kabisa, vunja mapatano na kuwa giza, vunja mapatano na kuwa giza, vunja mapatano na kuzimu, vunja mapatano na waganga, vunja mapatano na majini, vunja mapatano na kuwa giza, vunja mapatano na kuzimu. Ambie Baba vunja sasa, mwambie Jehova vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Reka shaga dabareba roma. Ambie Baba vunja kabisa hapa kila patano hapa naotesa maisha, mapatano na majini, mapatano na mashetani, mapatano ya kuwa giza. Ambie Baba vunja kabisa. Reka shaga dabaremo sakatia leba shaga dabalaba. Ambie Baba vunja kabisa, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambie Baba kwa kuvunja huko, ambie Baba geuza historia ya maisha, sababisha miachilio sasa, anza kuachilia sasa. Ambie Baba sababisha miachilio hapa kutoka kwenye unazopitia, hapa kutoka kwenye magonjwa, hapa kutoka kwenye mauti, hapa kutoka kwenye maskini, hapa kutoka kwenye madeni, hapa kutoka kwenye hali za aina yoyote. Ambie Baba sababisha miachilio hapa juu ya wote wanaosali hapa, wote waliojiambatanisha kanisa, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, hapa sababisha miachilio sasa. Omba kwa ajili ya miachilio katika jina la Yesu. Reka shaga daba lemo sika leba laba. Ambie Baba sababisha miachilio hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Jehova, ambie Baba kupitia maombi haya hapa kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo ya 9. Ambie Baba geuza historia ya maisha. Ambie Baba geuza kabisa hapa historia ya maisha hapa ya wote wanaosali hapa, wote waliojiambatanisha. Ambie Baba geuza historia ya maisha. Paza sauti, mwambie Jehova. Reka shaga daba lemo sekelia aroka baseke debada. Ambie Baba geuza kabisa hapa historia ya kanisa, hapa historia wote wanaosali hapa. Ambie Baba geuza historia. Ambie Jehova reko laba saga daba laba. Ambie Baba geuza kabisa hapa kama ulivyogeuza historia ya Hana. Ambie geuza historia ya maisha hapa ya wote wanaosali hapa. Ambie Baba geuza kabisa. Ambie Jehova geuza kabisa hapa, sababisha mgeuko Jehova hapa ndani ya maisha yetu hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuita matokeo, mwambie Jehova sababisha matokeo ya kila ambacho tumepazia sauti katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Pokea udhihirisho wa kila ulichoomba katika jina la Yesu. Kabla ya